Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo B Levo Bar.
Yep. Okay.
Huyu jamaa bwana ameweza kugusia kuhusiana na issue nzima ya Harmonize kuonekana
Okay.
kuiba wimbo wa msanii mchanga. Alikuwepo toka kitambo lakini hana jina eti. Ya, tuseme hivyo kwamba jina lake kidogo si kubwa kama ambavyo lilivyo la Harmonize.
Okay.
Big One. Sasa huyu Big One bwana aliimba wimbo wake hakuna Mungu ka nini nini? Bwana Yesu asifiwe milele na milele.
Ilikuwa hii ngoma ambayo ndio inadaiwa kuigwa mwaka huu unaitwa.
Inaitwa mwaka huu eh. Sasa Harmonize bwana amechukua kule kila kitu na kuhamishia kwake.
Yakaita mwaka wangu, lakini wimbo G unaitwa mwaka huu.
Yakaita mwaka wangu mwaka huu. Tumsikilize hapa jamaa, alafu tuwe vipande vipande manake. Tunasikiliza kwa jamaa, tunasikiliza kwa Harmonize, tunasikiliza kwa jamaa, tunasikiliza kwa Harmonize, alafu tuangalie Baba Levo akasema nini.
Utanunua nyumba iwe
Manake huyu ndo jamaa sasa yule.
mwisho kupanga. Japo hata kibanda nikajenge huko Pugu, mana nyumba za kupanga nishazichoka vurugu. Utapata mume iwe mwisho kudanga. Ulosema olewi olewi, mbona kaolewa? Umenunua gari. Mashallah. Umwaka na kusanya mavumba ninunue gari yangu.
Kwa hiyo unaweza ukaona mambo ni mule mule, kila kitu ni pale pale.
Idea. Okay. Idea akachukua ya mshikaji.
Kama ilivyo.
Okay.
Sasa Baba Levo akaja akasema hivi.
Ipi? Hii mpya hii.
Alafu ni ngoma ambayo ameiiga kwa mtu na tunamjua
Manake Baba Levo pia anadai huyo mtu anamjua,
Okay.
huyo mtu ameiga ngoma. Au bwana, yule jamaa aliimba Asalamu alaykum stars yake mwaka huu.
Big Wine.
Sasa nenda kafananisha hivyo vipande, ile ngoma mwaka huu kaiba
Kwa Baba Levo hapa anajaribu kuelezea kwamba ameiba kila kitu.
Kwamba kaiba kila kitu. Lakini issue mimi hapo ambayo nasema kaiba idea, lakini akabadilisha. Ilikuwa ni mwaka huu, yakasema mwaka wangu. Na kwa mwaka huu lazima nifanye hiki.
Maneno aliyoimbwa ndani,
Yakabadilishwa kwamba mlosema olewi, wasema kwamba mwaka huu utapata mme wache kudanga, wasema alafu yeye anakuja sema kwamba mlosema olewi, muona kaolewa.
mbona kaolewa?
Yani ni idea zinataka kufanania kwamba mimi huyu kaimba hivi, mimi nitaimba hivi. Umeona?
Kwa mwaka huu nataka nijenge nyumba yangu nitoke kwenye upangaji, na sasa mwaka huu lazima nitafute hela nikajenge huko Pugu.
Jichenga hata maana nyumba za kupanga zinakuwa sina vitu kama vile. Kwa hiyo manake ni idea, yani kaiba kwamba hapa kasema hivi, alafu mimi nasema hivi, mwaka huu ni mwaka wangu, lazima nitafute vipesa nikajenge nyumba yangu sehemu.
umepungua sana, kwa hiyo naona hali ni mbaya. Kwa sasa hivi mambo yangu ni mazuri ndugu.
Anasema ubunifu umepungua?
Umepungua, hali mbaya.
Hali ni mbaya.
Lakini kwa sababu unafanya kazi sana, unajua kwa mfano mtu anaye una kila siku upo studio, idea inakata. Yani lazima tu, yani utafikia point mambo material ya kuishia kichwani. Kila siku upo studio, ametoa albamu ya Frost, ametoa albamu High School, bado tena anatoa manyimbo hapa katikati mengi mengi, unajikuta idea inakata. Yani idea zima kidogo, sasa da, sasa mwanangu naandika nini sasa? Naandika, ushaandika mambo mengi. Kwa hiyo unajua sometimes unatamani hata upate hata uachane na mpenzi wako umtungie wimbo. Yani umsifie tu kama ilivyokuwa kwa Kajala, hivyo akaandika nyimbo, ushasifia sana.
Na kusifia ushaga sifiaga sana.
Yani utasifia wangapi? Kwa hiyo ndio maana kuta wanaimba tu akina Mondi nyimbo zingine za kuchezeka tu,
Manake bado maneno atarudia dada. Nakupenda sana. Poli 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 polo.
unasema kwamba nyimbo ya kitoto si nini nini, lakini ndio hivyo mwenzako anatembea anapiga hela hivyo, zina vibe zinachezeka, kwa sababu idea ushaga nyimbo nyingi mno, ushaimba wana nyimbo wakina Mondi wana nyimbo zaidi ya 500. Wana nyimbo nyingi, yani ukianza kufuata nyimbo za Mondi, unasema yes, nyimbo kafanya collab hivi, kafanya hiki na hiki, nyimbo zake, nyimbo nyingi sana. Manyimbo mengi.
Na zingine hazijatoka.
Kuna nyingine hazijatoka nini, wana kwa idea inakuwa mpaka imeshakata kabisa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba tukiacha ushabiki mandazi Harmonize kaiba idea ya ngoma mpaka mashairi kabadilisha kidogo sana.
Sawa?
Tukiacha nini?
Ushabiki.
Ushabiki mandazi, Harmonize kaiba idea.
Sawa. Idea yenyewe kaiba, yani idea yenyewe ni 100% kaiba.
Kabadilisha, yani kwamba idea huyu jamaa kavaa nguo hii ina iko katika mshono huu, basi mimi naita rangi hii ka mshono wa hivyo hivyo.
Sasa kwamba acheni wivu, hakuna mfanano hata kidogo. Kwa sababu kwamba mimi naamini kaiba, kwani kutoa ngoma kila mwezi unapata wapi idea ya kufikiri? Ni kuchoka, unaanza kutafuta tafuta huku na kule.
Kabisa. Yani hapo ndo ukweli. Huwezi yani, hakuna mtu wa hivyo. Yani unajua ile unaleta kitu kipya kila siku. Yani kitu ambacho hakiwezekani. Yani kila siku una create kitu kipya kutoka kwenye akili yako. Hapana. Ndio maana hata kipindi kile waliposema kwamba Diamond kaiba, Harmonize mwenyewe alikiri akasema kwamba sometime vichwa vinachoka, tunaamua kusample, tunachukua sehemu, vitu kama hivyo. Kwa hata maproducer wenyewe washatengeneza mabiti mengi. Kwa hiyo jikuta anaiba biti la mtu kwamba nikichukua la mtu fulani nikalichanganya afu nikamix kidogo hapa, nikaongeza ongeza udambu hapa kidogo, inakuja biti jingine. Kwa hiyo wanavyofanya hivyo leo wengi wasanii na maproducers wanakuwa wanasema producer kaiga biti si nini? Yaani kwa sababu amefanya kazi nyingi, ameshashindwa ku create vitu vingine vipi. Akifanya hivi, akipiga hivi, sasa mbona kama isha kupiga kwenye ngoma ya fulani? Nifanyeje sasa? Kwa nini sichukue la Alikiba la mwaka fulani la Cinderella nikajumlisha na la Mario la Mia Mall nikachukua na la fulani nikachanganya changanya hapa nikatengeneza kitu. Sema ya inawezekana. Unapiga hivyo kitu kinaitikia. Nasema ya beat itafanya kama Alikiba, mna kama la, wanaanza kubishana wenyewe. Lakini yeye ndo alitengeneza hivyo producer alijua kwamba acha nifanye hivi na hivi niunge. Kwa hiyo kila siku kuna create kitu kipya, idea mpya, uwezo jamani, inafikia point tuna fed up, ubongo na unachoka.
Gawa mwingine akaja akasema kwamba mbona hazifanani hata kidogo? Kwa sababu kwamba cheni unafiki, mbona wengine wakiiba muongei? Mziki wa bongo bila idea huwezi songa, kila mtu kaja na idea yake bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba uzuri ni kwamba iwe kweli kaiba ama kafananishwa kuimba. Kwamba ama kafananishwa kuimba ya hivyo vipande, lakini ngoma ni kali na kumbe inaonesha wazi kuwa wanamfuatilia Tembo. Ama kweli Tembo ni kiboko, endelea kutoa, kumbe hata watesi wako pia ni mashabiki zako vile vile, wanafuatilia ngoma zako na bado wanakufuatilia na watakufuatilia.
Sawa? Endelea kutoa kazi mzee. Lakini ndio hivyo sasa, inakuwa mwanze kuiba hata muiba hata huko China huko manyimbo ya Wachina huko mtengeneze kuja na China ya, sasa huko Bongo watu wana mwisho siku naibika.
Kuja na nyimbo la Kichina. Sasa mimi ni WCB, lakini kwa hili namtetea Konde Boy. Hizo nyimbo hazifanani kichwa wala miguu. Huyo anayesema kaibiwa nyimbo akauze Azam ukwaju. Mziki unamshinda nyambafu kabisa. Kwa sababu Team Konde tunawajua. Anasema wacha kuigiza wewe WCB, utumie kigezo cha kutufanya kwamba utumie kigezo cha kutufanya manyungu. Anasema kwamba ila mkali kakopi. Anasema kwamba ila imba yake tu ndio imechangamka.
Ya nani? Ya Harmonize. Okay.